This body.
He has a lot.
He has what? Who are you? Who are you?
It's a covenant.
It's what?
It's a covenant.
From where?
The spirit of ancestors.
From where?
The father's clan.
Where is the father's clan in this country?
Njombe.
Uh-huh. What you are doing in that body?
We want him.
For what?
He has a lot. The clan to prosper.
How you entered in this body?
It's too cold.
How you entered in this body? Speak that now in the name of Jesus. Uh-huh. How you entered in this body?
We wanted him
For what?
for the clan.
To do what?
He's the firstborn for the clan.
What you are doing with the firstborn in that clan?
His father offered him to us. We wanted the firstborn and he brought him.
What sacrifice he paid?
No sacrifice. We wanted the kid. We want him, he doesn't want. He's in China right now.
Doing what?
With the spirit of dragon. We taught him Shaolin.
What?
We taught him our customs.
Huh? Okay. Show us. How do you taught her, him?
I can't show you. I'll kill you.
What?
If I show you, I kill you.
That the first?
Sure.
The second? Okay. So you want to say that you teach him about karate?
Small karate.
What?
Shaolin.
Shaolin. Uh-huh. Okay. So you have so many styles.
You want me to show you?
Yes?
I'll kill you. Show you.
Continue. Yes.
This is Shaolin style.
Okay. What is the spirit that is controlling this shawl?
Dragon.
Dragon. From India or China?
China.
Okay.
We break the Shaolin covenant in the name of Jesus. We break any kind of a Shaolin covenant in the blood of Jesus. Come out.
We do.
Come on.
We go.
Come on. Come out.
Yes. Where do you think?
Is the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord.
Who do you think you are?
In the name of the Lord.
We need him.
In the name of the Lord. Come out.
Who do you think you are?
Come out. Come out. Out.
Okay, wait.
Over your body in the name of Jesus. You will never over your body.
Before you go, you wait. Now listen.
Over your body. Over your body.
It won't help.
We don't have time to listen to you.
We need,
You can't lie before the Lord. You can't lie.
you know, we have chased him from work.
You can't lie.
Do you know he doesn't have work?
Come out.
We are powerful. We can kill him.
It's none of our business. He's going to get a work. In the name of Jesus, every
Do you think if I leave him, you will keep him safe?
Yes, yes, yes.
No, you can't.
Yes, yes, yes. Who are you?
You can't.
You say I can't. Who are you, by the way? Who are you? Come out!
The biggest spirit from the sisters.
You are powerless. There's no big spirit.
I'm very powerful. Can I show you? Can I call the strength from the dragon?
Show your power. Show. Show. Okay, call the strength. Call. Call, show. Show. Show.
Let me show you.
Show.
Did you see somebody acting like this somewhere? His name is Jack Chen. You guys are not serious.
Show it again.
Ah! So you make me weak. I can't make my showering, right?
Make your showering.
I can't. Who are you? What are you doing here? No, I can't. Wait. Show you.
Can't. Who are you?
I stretch my hand in your eyes. I stretch my hand in your eyes. He must leave this spirit. This man is a great man. And Jesus is delivering us his star. In the name of Jesus. Come on! Yes. Come out! Mm-hmm. Jesus, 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 Jesus. Come out! Yes. Mm. Come on. Yes. God has set you free in the name of Jesus. Why you beat us? Why you come here to beat us? Eh? You beat us here. Eh? You wanted to beat Pastor Agape. Eh? You're free. You're free now. Now you're free indeed. In Jesus' mighty name, you're free. God has set you free. God has set you free. You're free now. God has set you free. Kuweka huru, maagano and everything. It was serious thing. Serious thing. Serious thing. So Mungu amekufungua. Amekuweka free indeed. You're free now. Oh, glory to Jesus.
Haleluya. Shalom. Shalom. Na amani. Mimi na amani. Amen. Naitwa Theophil, nampenda Yesu. Nimefika hapa nina mwezi sasa na wiki mbili. Siku ya kwanza niliyofika nilikuwa na uoga sana, lakini naelewa kwa nini nilikuwa na uoga. Roho wa Mungu alikuwa ananihudumia vizuri sana. Nilipata wakati mgumu sana kuja hapa wakati dada yangu Tumaini, rafiki yangu, ni dada yangu siku nyingi na rafiki yangu siku nyingi, wakati ananifanya nije hapa. Nilikuwa mbishi sana na nilikuwa mgumu kuja. Lakini baada ya kufanyiwa deliverance ya one to one na baba na Nabii Sami, nikaja kupata ufunuo kwamba ni habari ya maagano ya ukoo. Nilikuwa na vifungo vya maagano ya ukoo vingi sana, kwa maana ya mimi kama mzaliwa wa kwanza nilihitajika sana kwenye ukoo wetu, kwa maana ya miungu, ibada za kimiungu za kiukoo. Wachaga wanajua tunaendaga kule Moshi siku za nini, na sisi Wabena tuna za kwetu. Huwa tunakwenda na ni lazima mtoto wa kwanza wa mtoto wa kwanza kwenye ukoo. Yaani baba yangu ni wa kwanza kuzaliwa kwenye ukoo na mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa baba yangu kwenye ukoo. Kwa hiyo ukishazaliwa tu mtoto wa kwanza, wewe ni priest kwenye clan. Sijui kama unanielewa vizuri. Na nitaenda taratibu ili unielewe, la sivyo ushuhuda wangu unaweza usiuelewe. Nataka uuelewe. Kwa hiyo kwa maana ya mimi kuwa demanded sana kwenye miungu ya ukoo, nilikuwa nina attack nyingi sana. Haikuwa rahisi kujua kwa sababu kwa hatua ile ya kiroho ni mpaka nilipofika na kufundishwa na kufanyiwa deliverance na baba na vitu vingine, kuhojiwa na kupewa maelezo, ndipo nilipoelewa. Kwa nataka uelewe wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza una nguvu gani kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Kwa ile fight ilinifanya ukinieleza habari za Mungu unaona you are wasting time. Dada Tuma ni shahidi, anaweza akasema ambavyo amenisaidia sana kipindi kile kunifanya nivutike kuja kwa Mungu, lakini nilikuwa mbishi na nilikuwa siwezi. Na niseme tu vilivyoambatana na vitu hivyo ni vitu gani? Mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye ukiniona ni mpole kama unavyoniona, lakini nataka kumshuhudia Mungu kwa sababu yaliyo sirini yamedhihirika. Amina. Haikuwa rahisi sana ukinichokoza mimi, ukinivuruga nikakuacha. Japo ni mpole kwa uso, unaweza kuona ni mpole, lakini nilikuwa na matendo mabaya. Mabaya kwa maana moja, mimi kununua kesi ni kitu cha kawaida. Nikiona umeharibu, unamuonea mtu ambaye sitaki wewe umuonee, kufanyia kitu chochote ninachoweza naweza, kwa sababu kwanza Niko vizuri sana. Nilikuwa, sasa hivi niko vizuri kiroho. Amina. Nilikuwa vizuri sana kwenye Shaolin, kwenye martial arts. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho na hakika na kumudu, na hakikisha nimekushughulikia. Na katika hali ya upole hiyo hiyo nitakufanyia kitu ambacho sio kizuri. Haikuwa sifa, hakikuwa kitu kizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu nina amani moyoni mwangu na ile hali imenitoka na nimefanya kila jitihada na ninaendelea kuzifanya za kukutana na ambao niliwasababishia au matatizo au shida au niliwaumiza kwa staili yoyote, kutafuta amani nao, kwa sababu sasa hivi
Mpige Yesu makofi kanisa, mpige Yesu makofi. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
na nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ananisaidia kuifanya. Ananisaidiaje? Ninaanza kupata simu za watu ambao kwangu walikuwa ni threat au walikuwa ni tatizo, au kama ningeendelea kuwa nao karibu, safari yangu ya wokovu ingezidi kurudi nyuma, nisiko kwenda mbele. Kwa kuna watu ambao sipashi kuwa kwenye muunganiko nao, wanajidrop wenyewe. Mtu anakupigia simu, jamaa wangu sisi bwana unazingua sana bwana. Unaona kama wewe kama temana na mimi, lugha zile za kiuni zile, kwa sababu na mimi nilikuwa huko. Yaani achana na mimi bwana, wewe fanya yako. Lakini to me I give glory to God kwa sababu simuhitaji aendelee kuwa karibu na mimi. Kuwa kwake karibu na mimi ni kunirudisha nyuma. Lakini ikawa kwangu ni mtihani, ninaachaje marafiki zangu ambao nimekuwa nao karibu sana? Na pengine kuwaacha inaweza ikawa ni nini hiki, ninafanyaje? Lakini naona Roho wa Mungu ananisaidia. Wale ambao kwa kweli sikupashwa kuendelea kuwa nao wana drop wenyewe. Na wakati huo huo Mungu ananikutanisha na watu sahihi. Nilipata simu ya babangu mdogo, ninamzungumza kwa kifupi sana hiki kwa sababu na vingi vya kushuhudia. Nilipata simu ya baba yangu mdogo ambaye naomba nielezee kwa kifupi. Babangu ni mzaliwa wa kwanza, nimeshasema. Lakini babangu ni Mkatoliki mzuri. Namwombea neema ya wokovu. Ni Mkatoliki mzuri kwa maana ya kwamba habari za kuabudu miungu naye alikuwa kidogo against. Kwa hiyo ilienda hivyo to some extent wakamdrop. Kwa sababu wanaamini mambo kama hayaendi vizuri ni kwa sababu mtu fulani hayuko responsible. Na ndio sababu mimi nilitengwa. Kwa sababu inaaminika kama wewe ndio unatakiwa upeleke sadaka kule afu upeleki, kuna vitu unatakiwa uvifanye alafu uvifanye, maana yake kuna vitu haviendi sawa kwa sababu yako. Kwa pengine wewe ndio unasababishia tatizo kwenye ukoo mzima. Sijui kama unanielewa vizuri. Ikusaidie kuelewa. Kwa hiyo baba yeye alisha drop. Kwa hiyo na mimi ni neema ya Mungu, sio mimi. Nika drop katika mazingira ambayo ya kukataliwa kwa staili ile. Lakini baba yangu mdogo ambaye ndio mwenyekiti, tunamuita mwenyekiti kwenye ukoo, alinipigia simu juzi kutaka amani na mimi, kitu ambacho it was not.
Mpige Yesu makofi kanisa. Glory to Jesus. Huyu babako mpaka amekupigia simu, ilikuwaje mwanzoni wewe na yeye?
Kama nilivyosema, nikirudia kwa sababu nashuhudia maisha yangu kabla ya leo, labda nirudie kidogo. Hapo nyuma nikiwa form 6 shule zamani kidogo, ndipo ilipotokea ile difference ya mimi nikahisi kutengwa moja kwa moja. Kipindi ambacho nimezama sana kwenye martial arts hizi, nafanya sana, navuta sana bangi, nauza sana unga na sniff sana. Kusniff ni kunusa unga kwa wale ambao hatujui. Nilikuwa nimeacha habari za unga kwa sababu nilianza mdogo sana, lakini nashukuru Mungu hajawahi kuharibu akili yangu. Na nimetoka na division 1 jamani, form 6, mimi sio mburula. Na 1.9. Huyu Yesu alinijua toka zamani akawa ananipigania hadi leo. Oh, sio kama ni mbulula hivi jamaa fulani hajielewi. God has made me that much intelligent. Utukufu kwa Mungu, amen. Kulitokea kitu fulani, nilikuwa nimetoka seminari, nilikuwa nina tabia za utukutu. Nilikuwa na haki kufanyiwa kile kitu, lakini sio kwa level ile. Nakumbuka ni mtu ambaye napenda sana kuchangamana na watu pia. Kama umenifuatilia, ni tabia yangu. Unaweza kuhisi vibaya, lakini ndivyo nilivyo. Wadogo, wakubwa, mtu aina yoyote. Kwa hiyo mnizoee hivyo watumishi. Niko hivyo, huwezi kunizuia. Nimezaliwa nayo hiyo, ipo hiyo. Kwa hiyo ile hali ikatokea, watu walinipenda sana shule. Nikafanyiwa birthday party na wenzangu. Kipindi kile nimefanyiwa birthday party, ukumbuke makundi yangu ni wavuta bangi, watu wa namna ile.
Zilizagaa kondom shule nzima that day. Watu walifanya matendo ya ajabu, watu walikunywa pombe, walinusa unga wa kunusa, ilifanyika vituko sana Kwenye birthday yangu zamani ile nikiwa bado.
Kwenye birthday yako.
Sasa kile kitu kikatokea vurugu, nikapiga sana watu that day, ndio watu kujuaga huyu jamaa anajua karate, kumbe mbaya huyu jamaa hivi. Ikafika nyumbani ile. Ilipofika nyumbani nikatangazwa, kulikuwa kuna msiba wa baba yetu mmoja ndugu. Baba yangu aliongea neno gumu sana. Sijui walikuwepo wangapi kati ya ndugu zangu, lakini kulikuwa kuna watu tumekaa kikao. Akasema atakayemsaidia huyu kuanzia leo hana ukoo na sisi.
Huyo babako mdogo au babake mzazi?
Baba yangu mdogo, baba hakuwepo. Hata kuwa na ukoo na sisi. Kwa tangu that day nilifeel the spirit of being rejected na ikaendelea kuniumiza, kumbe mimi nimekataliwa. Kwa hiyo matendo yangu yakazidi kuwa mabaya zaidi. Nikiwa niko tayari kufa, niko tayari kufanya chochote, ila nitafanya chochote ninachoweza kukifanya. Kwa hiyo ile hali ikaendelea kunitafuna na imeendelea kwenda mpaka kabla sijafanyiwa deliverance ya juzi. Kwa hiyo unaweza ukaniona naongea, na cheka na furahi, na ni mtu namfurahivu, lakini ndani yangu nilikuwa nina sumu mbaya sana. Sasa ile kitendo kile cha kusema vile, nikaanza ku practice maisha ya kuishi bwenini. Kumbuka shule imefungwa. Unapozungumzia shule ya wanafunzi 800, unazungumzia mabweni, yale mabweni ya halls ambazo hakuna sehemu ya ku, yani hakuna vyumba vyumba, ni hall moja. Kwa hiyo nilikuwa naingia mle kulala. Kumbuka ni kipindi cha likizo, mabweni yako karibu 10 na kitu. Lakini naweza kwenda kwenye bweni lile nikalala peke yangu usiku mzima mpaka asubuhi. Kwa sababu nilifeel kuwa rejected, na hata kama kulikuwa kuna ndugu ambaye ningeweza kwenda ilinipa tabu. Kwa nini hakusema kwamba, kwa nini hakutokea ndugu kunionyesha kwamba hakupenda hiki kitu? Kwa hiyo hakuna aliyenipenda. Kwa hiyo niliendelea kuishi kwenye mabweni ambayo pengine milango ilikuwa ifungi, lakini nilikuwa nalala mle ndani peke yangu. Iringa ni nchi ya baridi sana kwa wanaojua. Kwa hiyo nilikuwa na koti langu tu nimelala kule. Mlinzi siku moja akanikuta. Ilikuwa shida kidogo, lakini nilikutana na vitu vingi. Unakutana na kiumbe kina mguu mmoja au kina masikio. Kule ni sehemu ilikuwa ina makaburi. Ukumbuke nilikuwa ni mtu nimekaa sana kwenye nguvu za giza. Nakumbuka nishakwenda kwa mganga mmoja wa kienyeji ambaye, usiogope mtumishi, unaweza ukazikwa na ukatoka mzima. Sijui kama wewe umeshaenda kwa waganga. Mimi nahisi kama wewe umetembea kwa watu tu wanatumia vitu vya ajabu. Mimi nilienda kwa waganga. Kwa hiyo sikwenda kwa watu mradi, kwa waganga wa kienyeji wa kumaanisha. Kwa hiyo ilinichukua kipindi kirefu nikazidi kuzama kwenye nguvu hizo kwa kuamini kwamba niko rejected na kujiweka katika mkao mbaya. Sasa kile kitu kilikwenda kinanitafuna. Baadaye naamini kabisa baadhi ya ndugu zangu walijirudi, na hata baba mwenyewe nilikuwa naenda, ninakwenda hata kesho, ni nyumbani kwetu tu hapo mbali, sio mbali, ni hapo tu mbele. Huwa anakwenda anasalimia, undugu ni kama ulirudi, lakini kwao ulirudi, kwangu ulikuwa haujarudi. Kwa sasa dada Tuma alipokuwa, kuna wakati nimeabudu naye Betheli na rafiki yetu mwingine anaitwa Alex, leo kaja kututembelea, katoka kidogo atakuja. Nilikuwa bado nipo mguu ndani mguu nje. Kwa kuna baadhi ya vitu nikikwambia ukinijibu vibaya na wewe nakuchukia. Lakini sio swala la wewe kukuchukia, kumbe kuna roho zinazopambana na mimi nakuchukia wewe, naona kwamba kwa nini wewe usinionyeshe upendo lakini unionyeshe. Kwa hiyo nakuona na wewe na wale ni sawa. Nimetoa maelezo yako kwa kifupi ili unielewe nikisema nimepata breakthrough ninamaanisha nini. Mtumishi wa Mungu, nimepata breakthrough. Naona marafiki wabaya wakidrop. Baba yangu alipiga simu, narudia hilo neno sasa uelewe sasa. Baba yangu mdogo alipiga simu kwangu, nikisema juzi maanishi juzi kushinda jana, siku kadhaa, ni wiki iliyopita, kutaka amani na mimi. Lakini alinieleza pia bibi yako ni mgonjwa sana. Kwa hiyo tunahitajika michango ili twende tukamsaidie bibi. Mimi niliingia magotini kuomba kwa ajili ya bibi. Ametolewa udini, ni mzima. Kwa nini nisimshuhudie Mungu kwamba nimepata breakthrough? Ile hali ya ukinichokoza kidogo, dada Tuma ni mtu ananifahamu sana. Ukinichokoza kidogo nakupa uppercut za faster faster, unatulia. Sasa hivi sina ile hali.
Piga Yesu makofi kanisa. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah.
Sina ile hali kabisa, Nina kiu sana ya maombi, nina kiu ya neno la Mungu na maisha yangu badala ya kuendelea kuangalia kina JD wanafanya nini amasha, sasa hivi ninatafakari neno la Mungu. It's a breakthrough to my life. Muda wangu mwingi nimekuwa na Mungu, muda wangu mwingi imekuwa ni maombi, nimeiona breakthrough na nina peace of mind. Dada Tuma, kama mimi ni mwongo naomba useme. Mimi nilikuwa sio mtu mwenye amani ya kumaanisha. Kwa maana Tuma alitafutaga sana kuona mimi nikicheka hivi nikitabasamu katika hali ngumu anayoijua yeye mimi naipitia. Siwezi kushuhudia kila kitu, lakini uelewe mtumishi wa Mungu, kipindi kigumu maana yake nini? Mimi nimepitia kipindi kigumu, nina miaka 4 toka mwaka 2013. Ninasema hivyo kwa sababu kazi ninayoifanya hainibariki. Levels nilizokuwa nimefika kwenye maisha na levels nilizopo sio levels zile ambazo nasema Mungu ananionekania. Zilikuwa ni levels ambazo naona shetani alikuwa ananikandamiza. Mara ya mwisho nilikuwa, naomba niseme kwa sababu ni ushuhuda, nilikuwa marketing officer wa Bank Upcountry Mwanza. Nilifanya kwa miaka karibu 5. Ilikuwa mwaka 2013. Baadaye nilipata kazi, nilikuwa meneja wa kampuni moja inaitwa Company. Nilifanya kazi kwa muda wa miezi 3 tu. Na kwenye ile kazi, sababu ya kuacha kazi ilikuwa ni mkurugenzi wa ile kampuni ambaye ni yule mama, kuna vitu alivihitaji ambavyo mimi sikuweza kuvifanya. Kwa hiyo ikaishia hapo. Baadaye nikaja benki makao makuu nikafanya kazi. Amini mtumishi wa Mungu, kilichotokea sio kwamba niliharibu au nilifukuzwa, nilikuwa naacha kazi mwenyewe, sijisikii tu. Ile roho ya kukataliwa ina nguvu mbaya sana ukimkosa Mungu, kwa sababu nilifika mahali, unajua, unapokuwa Mungu amekubariki, unatumia gari zuri, una maisha mazuri, alafu ghafla havipo, alafu ghafla na marafiki wako wa karibu nao hawapo, alafu katika mazingira ya kazi kama yale huoni upendo wa Mungu. Nilijikataa sana, nikaona I better leave job, nitafanya chochote ninachoweza, lakini kazi sitaki. Sio mimi, kwa sababu ni roho zilikuwa zikipingana ndani yangu. Nimekuja kujifunza baada ya kufanyiwa ibada, baada ya kufanyiwa maombi ya one to one na Prophet Sanga. Ninataka kusema hapa ni mahali sahihi. Ni mahali sahihi kwa sababu ni mahali sahihi, yani nataka uelewe mahali ulipo ni mahali sahihi kwa sababu ni makanisa mengi, sio mengi sana, matatu hivi. Na hilo nililompokea Kristo kwa mara ya kwanza na Nation nilipoabudu na Dada Tumaini na hapa. Yote ni makanisa, wote ni wachungaji wazuri. Sisemi ni wachungaji wabaya, sisemi ubaya kuhusu kanisa lolote. Ninachotaka kusema hapa ni mahali sahihi kwa sababu viwango vya hapa ni vya juu na ni vya tofauti.
Mpigie Yesu makofi kanisa.
Hakufananishi.
Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus.
Mungu wa hapa ni yule Mungu ambaye tunamuita the God of impossibilities. Mungu wa hapa ndio yule Mungu tunayemuita Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwa sababu nikikwambia hatua iliyokuwa inafuata ni hatua gani kwenye maisha yangu, unaweza ukaogopa sana. Pengine nilikuwa nafikiria kuua, au pengine nilikuwa nafikiria kufanya bandits, au pengine nilikuwa nafikiria kwa nini mimi nisiwe mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakapata vitu kwa nguvu, kwa sababu naweza. Nikiangalia company inayonizunguka, nikiangalia watu company zangu zinazonizunguka, ni kitu naweza. Sikuwa kwamba naanza kujifunza, nilikuwa nishafanya. Lakini nilipokutana na Yesu hapa akanishika bindo akaniambia no, come here. Nikakalishwa chini, nikafundishwa neno. Nina mwezi na nusu tu watumishi, mwezi na wiki 2. Kuna vitu vilianzishwa na Mungu ndani yangu vilikufa. Kama kulikuwa kuna chembe ya uhai ni kwa sababu Mungu ananipenda. Na niseme tu, unaweza ukafanya uinjilisti mdogo ukafikiri umepanda mbegu ndogo sana. Natumaini Mungu akuze ile huduma yako ya uinjilisti ndani yako. Unaweza ukapanda mbegu kumwambia mtu njoo kanisani ukafikiri umepoteza muda. Huyu dada alihangaika sana na mimi kiasi kwamba nahisi kama kuna mtu alikuwa karibu sana angeweza kuhisi na mahusiano naye. Ni dada yangu nilimheshimu sana siku nyingi. Lakini alipambana, sielewi alikuwa anapata nini kwa sababu alipambana.
So, yani tangu umeombewa na baba yetu wa kiroho mpaka leo hii, Kitu cha kwanza ambacho Yesu amekufanya ni kwamba amerejesha kibali na ndugu zako mpaka sasa.
Yes. Amen.
Na baada ya maombi ukamwombea na bibi yako naye akapata uponyaji mpaka sasa.
Yuko nyumbani sasa hivi.
Yuko nyumbani sasa hivi. Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Na unasikiaje ndani ya moyo wako ile sumu bado iko, ile sumu iliyokuwa ndani ya moyo wako unasikiaje sasa hivi?
Nimeeleza kwa kifupi na mimi nimeelewa kwamba hata amani ile ya haikuwepo kwangu. Ilikuwa nacheka tu nje kukufix wewe unayeniangalia. Lakini sasa nimesema vya ndani vimedhihirika. Yaani na ile amani imenikalia yote mpaka itoshi.
Kanisa, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Na
Tumaini, unamfahamu vizuri huyu ndugu. Hebu uje uthibitishe anachoshuhudia huyu ndugu kwenye kanisa. Karibu.
Asante Pastor. Glory be to God. Glory be to God. Ni kweli kwamba nilikuwa namfahamu Theo. Ni kweli kwamba Theo alikuwepo, yani nilikuwa akipiga mara nyingine simu yake naogopa hata kupokea kwa sababu ni ananuna tu. Yani yeye ni matatizo tu. Yani unajua mtu akiwepo na matatizo na kwangu mimi na akiwepo mtu ambaye yuko negative, ananuna nuna tu. Mimi naona kama ananiambukiza ile. Kwa hiyo mimi sipendagi kukaa kuna watu ambao wamenuna nuna, wanalingalinga, sipendi. Kwa hiyo ikawa kila yani yeye tangia nimemjua ameanza kucheka hapa. Tangia namjua. Yaani sasa hivi hata akipiga simu naona raha kupokea simu yake, najua kutakuwa kuna shuhuda. Kwa hiyo mimi sishangai akishuhudia hivi kwa sababu hakuwepo hivyo. Kuna mambo mengine mengi ambayo ya ndani zaidi ambayo hatuwezi kuyasema hapa, lakini kusema kweli mngejua mngemtukuza Mungu. Kuna mambo yani.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Na hii niwape advice wazazi. Kuna wazazi kuna watoto wanaenda kujifunza si mambo ya kung fu, mambo si ya nini, karate. Zile ni spirit. So ombea sana watoto wenu, zile ni roho. Unaposema karate, kuna spirit iko nyuma ya roho inaitwa nini? Karate. Na hizo ndio roho ambazo zilikuwa zimedhihirika wakati ndugu anafunguliwa siku ile. Endelea nani ndugu Lupenza, kama una kichochote cha kushauri kanisa kwa kile ambacho Mungu amekufanyia.
Naamini kuna wengine wataangalia, wengine watafanya nini. Wasomi wengi tuna tabia za kufikiri elimu tulionayo ni kila kitu. Kuna watu wana tabia, na mimi nilikuwa mmojawapo, kufikiri mali, magari, pesa, kuona ndugu zako wengi wanakutegemea, kuona watu wakipiga simu kwako wanaomba hela unawapa, sio 10,000, sio 100,000, mpaka milioni, milioni 2, vitu vya kawaida. Nataka uweke imani kwa Mungu, usiweke imani kwenye hivyo vitu. Leo sina hivyo vitu, na Mungu aliruhusu ili nijue yeye ni Mungu. Amen. Pengine ningeendelea kuwa navyo leo nisingekuwepo hapa mnavyoniona. Nataka kupitia hiki kitu wewe ujifunze. Na naposema ujifunze, uelewe nimeanza mmoja kutoka kwenye 85 hivi, nilikuwa sijafika 100. Lakini nimeanza moja na Mungu. Hebu toa imani kwenye vitu ulivyo navyo. Somo la Jumapili lililopita lilikuwa tunaweka imani kwenye vitu vya duniani. Na nataka ujifunze kitu kimoja. Utakapokuwa nacho, acha pride. Acha kujisikia. Acha majivuno na hicho kitu. Baba yetu wa kiroho nampenda sana, nimempenda sana baba wa kiroho. I love Prophet Sanga. Na wewe ambaye unafikiri upo mahali umehisi hapa ni pakuja kutembea au umekuja kushangaa, mimi nasema wewe umeshatekwa mateka. Ukiingia hapa nguvu zako zikiwa haziwezi, utamfuata Mungu wa madhabahu hii. That's all. Ndicho kilichotokea kwangu. Mimi nafurahi kuwa mateka wa Yesu. Sijui wewe unafurahia kuwa mateka wa nani. Lakini zaidi Yesu sasa hivi amehubiriwa na watu wengi sana. Namshuhudia Mungu wa madhabahu hii, sio madhabahu nyingine. Ndugu, usiweke imani kwenye vitu vya dunia, vinapita. Watu wananijua, watu walinijua. Sometimes unaona hata aibu kukutana na watu ambao walikujua mwanzo, lakini sasa hivi na ujasiri, unione utakavyoniona, kwa sababu I know God was flourishing whatever I had.
Ili aniandalie vipya ambavyo ni kwa utukufu zaidi. Yale yaliyomtokea Ayubu yanaenda kunitokea, utaki usitaki.
Mpigie Yesu makofi kanisa, pigie Yesu makofi, glory to Jesus. Asante Yesu Kristo.
Na imani yangu kubwa kwa Mungu ni kwamba wakati nilipokuwa nikiyapitia haya yote, kuna wakati tu ameongea ukweli, nilikuwa ni mtu wa uchungu tu, yaani nilikuwa ni mtu naumia tu. Trust me, I'm so happy for whatever I'm going through right now. Yaani sasa hivi kilichogeuka ni kwamba nina amani na hayo ninayoyapitia. Ninachojua Mungu wangu anaenda kujitukuza kwenye maisha yangu. That's all. Na nimeanza kuona Mungu akijitukuza, kwa hiyo nina kila sababu ya kushuhudia na ninajua hana dominion kwangu. Yaani hiyo ni taarifa shetani anajua na anayo kwa sababu anaona na anajua sasa hivi ningekuwa wapi. Anajua sasa hivi ningekuwa napata kitu fulani nijiandae kwenda kufanya blasting zangu mahali fulani. Lakini right now I'm holding the Bible and in the church testifying. Kwa hiyo nataka tu mtu wa Mungu ulioko hapa uweke imani kwa Mungu. Hivi vitu tulivyo navyo vinapita. Lakini uamini ya kwamba Mungu hawezi kukupungukia katika hali yoyote ile. Yaani pamoja na yote niliyokuwa nimeyapitia, kuna kipindi niliwaza suicide. Sijui kama mtu wa Mungu ushawahi kupitia shida ukawaza suicide. Unatafuta kwenye simu, yani marafiki wale mabesti. Nitoka asubuhi hadi jioni, unajua huyu jamaa nilikuwa naye kipindi kile namfundisha fundisha karate, huyu nimemfundisha sasa hivi ana hela hela kidogo. Bana vipi? Wanakudrop, wanakudrop, wanakudrop. Unakuja kupata mmoja anakutumia 5,000 kwenye simu. 5 days without eating. Sijui kama umesha kupitia huo wakati kwenye maisha yako. Lakini nimekuja kumuona Mungu. Aliacha kwa kipindi fulani, alafu nimeingia hapa, breakthrough imeanza kutokea. Wale ambao walifikiri kwamba mahali hapa ni mahali pa utani, wale wanaosema vibaya jina la Mungu wa mahali hapa, Mungu awasamehe. Nachotaka nikutie moyo, uko mahali sahihi, tuko mahali sahihi katika madhabahu hii ya nabii na mtumishi wa Mungu Nabii Samuel.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, glory to Jesus. Thank you Jesus. Ndugu Theophi,
Sifa na utukufu ninamrudishia Mungu, wala si mtu yoyote.
tunatarajia kuona ya kwamba Mungu aliyebadilisha maisha yako ndiye Mungu anakwenda kurejesha kila kilichokuwa kimepotea kwenye maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Naomba nikuachie neno la Waebrania sura ya 8 mstari wa 12 hadi wa 13.
Ndio,
Mwenye Biblia naomba soma.
kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus.